ZumaridiNews TV.
Ambayo nimeyagusia hapa kwamba chunga sana vitu vyako kwa njia ya amani na kujiepusha na mabaya. Zumaridi ameshamaliza, nakwambia. Ukidondosha mtumishi wa Mungu inabaki neema ya kusali, hakuna neema ya kupokea tena. Kwa hiyo na maana wajibika kabisa, pambana, hii ni vita. So kwamba umepewa madini eti vita haipo, vita itaendelea kuwepo. Pambana kabisa mtumishi wa Mungu, usije ukapokonywa. Pambana. Kwenye ibada kama hizi, akiingia mtawala unakuja kupokea nguvu. Hata wachawi wako wanaenda kuzimu kuongezewa nguvu, haijalishi wanaroga, haijalishi wanapaa, wanaenda kwenye vikao kuongezewa nguvu. Na unapokuja kwenye ibada hapo unaongezewa nguvu ya kulinda vitu vyao. Kwa hiyo changamka. Maana usizembezembe kabisa, changamka, toa baridi ndani yako. Akiingia hapa mtawala, elewa kwamba anaingia Mungu. Roho yako itamani kupokea, sio kwamba anaingia hapa Mungu unashangaa shangaa tu. Kushangaa kwako na maana unadondosha, na maana utadondosha. Changamka kabisa, unadai. Na maana pambana kwa kila aina ili kutunza vitu vyako. Basi na wakati sasa tunaenda kusikiliza waimbaji Umoja Kwaya, karibuni kwa wimbo mmoja.
Mfalme Zumaridi amejenga madhabahu ya faragha kwa ajili ya maandalizi ya kumpokea Ubatizo mbinguni na mtoto ushindi. Mfalme Zumaridi amejenga madhabahu ya faragha kwa ajili ya maandalizi ya kumpokea Ubatizo mbinguni na mtoto ushindi.
Mfalme Zumaridi nami wake Diana walienda faragha sema na Mungu ili kupokea kiti cha utawala na mwana. Yeah. Nikakiamini vilivyowekwa ndani ya tumbo la Diana vikiambatana na mtoto. Yeah. Mtoto huyu ameambatana na Zumaridi wa mbinguni.
Ndani ya madhabahu ndimo limojikuta, akatamka vyote vilivyomo chini ya jua, milima na mabonde, mimea na wadudu, maziwa na wanyama, alitamka akiwa humo. Ndani ya madhabahu ndimo alimojikuta, akatamka vyote vilivyomo chini ya jua, milima na mabonde, mimea na wadudu, ziwa na wanyama, alitamka akiwa humo. Haleluya, haleluya,
Washangilie Umoja Kwaya, piga vigelegele mbele ya waimbaji.
haleluya, haleluya, Mungu amerudi duniani.
Mfalme Zumaridi amejenga madhabahu ya faragha kwa ajili ya maandalizi ya kumpokea Zumari wa mbinguni na mtoto Zumari wa mbinguni amebeba mwanga na kiti cha kuitawala dunia kilichokuwa kimetekwa na shetani mwovu alikitumia kutawala wanadamu wa kutosha. Mfalme Zumari amejenga madhabahu ya faragha kwa ajili ya maandalizi ya kumpokea Zumari wa mbinguni na mtoto Zumari wa mbinguni amebeba mwanga na kiti cha kuitawala dunia kilichokuwa kimetekwa na shetani mwovu alikitumia kutawala wanadamu wa kutosha. Kiti
Wakiambatana na Levi ambaye ni ushindi, wote hawa wawili walikuwa tumboni mwa Diana. Hata ujio wao umekuwa wa ajabu, wameleta historia nchini Tanzania, wamefanana Zumaridi wa dunia. Siku ya kuzaliwa kwake ilikuwa ni maajabu. Madaktari walikimbizana siku ya kuzaliwa Zumaridi wa duniani. Baba, ndivyo ilivyo leo kwa Diana. Mungu Baba alisema naye akampa ujumbe unaohusu watoto wake kwa ajili ya kusafisha njia Zumaridi azaliwe, kwa ajili ya kusafisha njia ushindi azaliwe. Moto ulipofika hospitalini, Mungu Baba alidhihirisha ndani ya daktari, ndani ya daktari, ndani ya daktari, ndani ya daktari. Madaktari walikimbizana siku ya kuzaliwa ushindi na Zumaridi wa mbinguni. Yeah.
Hatimaye agano limetimia, mtoto naye amezaliwa. Hatimaye agano limetimia, kiti na mwanga tumepokea. Hatimaye agano limetimia, mapacha wako wameungana. Hatimaye agano limetimia, watumishi wote tumepokea. Hatimaye agano limetimia, mtoto naye amezaliwa.
Shetani.
Wapo wengi wanaopita kwenye agano hili unaolitumikia sasa.
Kila mmoja alitumika kwa namna yake, namna gani Zumaridi aliyopendezwa naye, na sasa Zumaridi amependezwa na wewe Diana, wa Zumaridi amependezwa na wewe, na sasa Zumaridi amependezwa na wewe Diana, na sasa.
Yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.